Mheshimiwa Rais, tunamkaribisha mshiriki wa pili wa tashjii. Kabla ya kumkaribisha, naomba niseme machache kuhusu mshiriki huyu. Ndugu yetu huyu ni mwanamke, lakini pia ni mlemavu wa macho, lakini pia amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kupitia tashjii. Yani subhanallah, na mama yake mzazi anaitwa Kitabu. Takbir! Bi Kitabu yuko hapa, binti Abdallah ni mama mzazi wa mama huyu, yupo naye mshiriki wetu. Karibu kwenye meza ya kuulizwa maswali. Tunaomba tumsaidie kumpandisha ngazi, lakini pia Mheshimiwa Jaji Kiongozi, maswali katika maswali tunayoulizwa, tunaomba tuache masuala mawili yatakwenda meza kuu kule. Swali la mwanzo katika masuala mawili hayo litaulizwa na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Maji na Madini, Waziri Abdul Latif Alwardi, Waziri Nadir Abdul Latif Alwardi, na suala la pili litaulizwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo maswali hayo mawili yatakwenda meza kuu. Asante sana.
Mariam Musa Sahimu.
Mariam. Mariam Musa Sahimu. Ista'idh billah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee aya ya 227 ya Suratul Baqara.
Wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
Ameipata.
Tusomee aya ya 78 ya Suratul Anbiya.
Fafahamnaha Sulaiman wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin.
Ameipata.
Tusomee aya 179 ya Suratu Ali Imran.
Wala yahsaban ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaybi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha' fa'aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim.
Ameipata.
Tusomee aya ya 65 ya Suratul Ankabut.
Wama hadhihi alhayatu ad-dunya fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun.
Ameipata.
Fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 118 ya Suratul An'am.
Ameipata.
Waqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab. Ni aya ngapi na ya sura gani?
Aya 32 ya Suratu Sad.
Ameipata.
Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun. Ni aya ngapi na sura gani?
Aya 96 ya Suratu Yunus.
Ameipata.
La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Ni aya ngapi na ya sura gani?
Aya 13 ya Suratul Hashr.
Ameipata.
Sadaqallahu alazim.
Tuna maswali mawili ya meza kuu, Jaji Kiongozi. Tunakumbusha maswali mawili ya meza kuu, Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Alwardi sambamba na Mheshimiwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar kwa upendeleo. Sheikh Saleh Omar Saleh, MC mwenzangu, na kuomba utusaidie meza kuu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nisome aya fupi alafu atuambie sura gani na aya gani, aya namba ngapi? Alimul ghaibi wa shahadatil kabirul mutaal. Naomba utuambie aya ya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 9 ya Suratu Ra'd.
Ameipata. Mheshimiwa Rais, naomba huyu mtoto kwa alivyo na kwa sababu ni elimu kubwa sana hii, sote hatuiwezi, mimi nitamchangia bodaboda huyu mtoto wa kike iwe zawadi yake, na yule wa kiume nitamchangia 500,000 sasa hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tusomee aya ya 28 ya Surat Shura.
Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid.
Amepata.
Takbir! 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 Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Umechagua aya yenye mnasaba wa tukio na wakati. Mvua inanyesha na Mwenyezi Mungu aijalie mvua hii iendane sambamba na aya uliyochagua. Allahumma amin kwa sote.